Yatanabahi al-Albaniyu, wala Albani hakuzindukana lihadha aljami, kwa huu mkusanyo ambao kwamba tuliokusanya na tukatoa kitu ambacho kama ni zubda. Si tumekusanya kwamba hadithi ni sahihi na hadithi ni sahihi. Hadithi isemayo kwamba mazala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakunutu fi subhi hatta faraqa dunya ni sahihi, na tukasema kwamba inna nabiy sallallahu alayhi wasallam makatha shahran yadu ala alqaumi thumma taraka, tukasema hii ni sahihi pia, zote ni sahihi isipokuwa hii tarakahu, yani taraka dua ala alqaumi wa lam yatruk alqunut. Haya ni masala ya kiusuli. Kwa hivyo Albani hakuzindukana na masala kuhusu masala haya, hakuweza kuyafahamu. Kwa sababu gani? Li'annahu, kwa sababu Albani lam yatalaqa alilma ala ahlihi, hakuisoma hii elimu, hakuipokea hii elimu kutoka kwa watu elimu. Wa innama talaqafahu min butuni alkutubi, na hakika si linginelo Albani hii elimu ameipokea, ameiokota kutoka katika matumbo ya vitabu. Waqad qala ahlu alhadithi wal ulama, na hakika wamesema watu wa hadithi na wanazuoni, la yukhadhu alilmu min sahafiyin, haichukuliwi elimu kutoka kwa sahafi. Sahafi nani? Sahafi ni mtu ambaye kwamba yeye elimu yake ni ichukua kutoka katika kurasa, kutoka katika suhuf. Waqalu, na wamenena, inna min albaliyati, hakika katika mabalaa, tashayyukha sahafiyati, ni ushekhe ambao kwamba mtu anaupata kupitia nini? Kupitia kurasa. Yaani ushekhe ambao kwamba mtu anapewa na kurasa za vitabu. Hii ni katika balaa. Na wanazuoni zamani walisema, man talaba aluluma biduni shaykhin dhalla ani sirati almustaqimi wataltabisu alumuru alayhi hatta yasira adalla min tuma alhakimi tasaddaqa bilbanati ala rijalin yarju bidhaka jannati an-na'imi. Wasema waman talaba aluluma biduni shaykhin, na mwenye kutafuta ilmu pasi na shekhe, mwenye kujisomesha mwenyewe asisome kwa shekhe. Waman talaba aluluma biduni shaykhin dhalla ani sirati almustaqimi, atapotea katika njia iliyonyooka. Wataltabisu alumuru alayhi hatta yasira adalla min tuma alhakimi, na mambo yatamtatia, yatamchanganyikia mambo ya elimu mpaka awe ni mpotevu kuliko Tuma al-Hakim. Tuma al-Hakimu asema tasaddaqa bilbanati, aliyotoa sadaka mabinti zake, ala rijalin, kuwapa wanaume, yarju bidhaka jannati naim, akitarajia kwa hilo pepo zenye neema. Yani huyu Tuma al-Hakim alijua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema mpaka mtoe vile vitu mnavyovipenda. Na mimi katika vitu ninavyovipenda ni hawa banati zangu. Kwa hivyo jamaa, ndoeni basi, wewe nimekupa sadaka huyu na wewe nimekupa sadaka huyu, nikitarajia pepo. Badala aozeshe antoa sadaka, akajua kila kitu hutolewa tu. Kwa hivyo asema mtu ukisoma ilmu pasi na shekhe utakuwa ni mpotevu kuliko Tuma al-Hakim. Waman talaba al-uluma biduni shaykhin dhalla ani sirati al-mustaqimi wataltabisu al-umuru alayhi hatta yasira adalla min Tuma al-Hakimi tasaddaqa bilbanati ala rijalin yarju bidhaka jannati an-na'im. Tuma al-Hakim. Lakini pia wengine wanazuoni wengine waeleza kisa cha Tuma al-Hakim ya kwamba alisoma katika kitabu ile riwaya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam isemayo alhabatu saudau shifaun min kulli da, habat soda ni ponyo la kila maradhi. Sasa yeye amesoma katika kitabu, hakusoma kwa shekhe, na kile kitabu alichokisoma pale kwenye bei kukawa kumeongezeka kitono kingine. Mara nyingine masala ya chapa hizi, inawezekana wino ukaangukia kwenye kitono kikaonekana ni kama kitono, kumbe ni wino tu. Kwa hivyo ikasomeka alhayatu sauda shifaun min kulli da, nyoka mweusi ni maradhi ya kila ugonjwa. Kwa hivyo badala ya alhabatu sauda, habat soda, yakasoma alhayatu sauda, nyoka mweusi. Kaenda akatafuta joka jeusi akalichemsha akanywa, wassalam wa ala dunya salam, akafilia mbali. Tuma al-Hakimi pia ana kisa chake na punda wake. Punda wake alisema, qala himaru al-Hakimi Tuma law ansafa ad-dahru yawman kuntu arkabu liannani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkabu. Asema lau ansafa ad-dahru yawman, lau ingekuwa huu mwaka wallahi ama siku, lau kuna siku ingenifanyia insafi, Kuntu arkabu, mimi ingekuwa ndo napanda, yani mimi ndo ingekuwa nampanda Tuma, sio Tuma ananipanda mimi. Kwa sababu gani? Liannani jahilun basitun, kwa sababu mimi ni jahil basit. Wa sahibi jahilun murakkabu, na sahibi yangu ni jahil murakkab. Kuna jahilun basitun, yani mtu ambaye kwamba hajui na anajua kwamba hajui. Alafu kuna jahilun murakkab. Jahil murakkab ni mtu ambaye kwamba hajui alafu anajua kwamba anajua. Yani ndo Albani. Albani ni mjinga alafu hajui kwamba yeye ni mjinga, anajiona ni mwerevu, ni jahilun basitu. Hivyo Albani ana afadhali himaru wa Tuma al-Hakim ni afadhali kuliko Albani. Wacha tukamilishe maneno ya Maulana katika hii risala ya Al-Qawl al-Mabtut hata faida itimie. Waqad tanattaa al-Huwaini, na hakika amejikalifisha na akapituka mipaka huyu Huwaini, ahadu muqallidi al-Albani al-maftunina bi, mmoja katika wakereketwa na wafuasi wa Albani wenye kumfuata Abu Ishaq al-Huwaini. Tabani yule mzee maarufu katika mji salafi mkubwa ya Misri, Abu Ishaq al-Huwaini. Fazada ala kalami shaykhihi, akazidisha maneno ya shekhe wake. Waqala an hadha alhadithi, akasema kuhusiana na hadithi kwamba ni munkarun jidda, hadithi ni munkari sana. Yani si shekhe lake alisema ni munkar, sasa kibaraka chake akasema munkarun jidda. Siku zote machawa huwa wanaongeza. Wadhalika, na hilo fi kitabi lahu samahu, ni katika kitabu chake alichokiita An-Nafilatu fil ahadithi dhaifati wal batila, sahifa ya 45. Wa kalamuhu, na maneno yake, maneno ya Huwaini, haqiqatan hunaka, maneno yake yani uhalisia maneno yake yaliyoko huko, batilu ni batil, bal munkarun jidda.